Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama kawaida
Yep.
tunasema hizi birthday za matajiri waga ni mwezi mzima.
Yep. Zinaendelea, yani ni mwendelezo mpaka mwezi utakapokuja kuisha na yenyewe inakoma inaisha, lakini matajiri waga sio kama sisi maskini tunafanya leo
Kwa kwenye tarehe ya ule mwezi, kama alizaliwa tarehe 8 mpaka tarehe 30
utatembea hivyo mpaka mwezi ukiisha ndo apate
au mpaka tarehe 7 mwezi unaofuata, si mwezi mzima
nisi tarehe 8 tunaweza hata mwisho wa mwezi tu ikawa imeisha.
ikawa imeisha, sio? Sasa tunafahamu kwamba Uncle Shamte mume wa Mama Diamond, baba tunasema ni baba mlezi, sio baba mlezi huyu wa Diamond,
Mama. Ni tuseme tu ni baba yake tu, yani tumuite tu ni Uncle Shamte.
baba wa kambo wa Diamond Platnumz, au sio?
Yep.
Juzi aliweza kutimiza miaka kadhaa. Alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini watu bado wanazidi kuleta zawadi tofauti tofauti, na inavyoonekana ni kwamba siku ya leo siku manake usiku wa jana, sio usiku wa leo, usiku wa jana wa kuamkia leo manake timu ya Diamond Platnumz au timu ya WCB Wasafi, kwa sababu tunaona hapa kina Mbosso, kina Moziobo, Diamond mwenyewe waliamua ndo kumfanyia kitu rasmi anko kama anko, na inavyoonekana Diamond yake anapewa madini mazito sana na Uncle Shamte, ushauri
Kama kawaida. Usiku wa jana. Wa kuamkia leo. Uncle. Sawa sawa. Uncle Shamte. Anampenda tu, ni unajua mtu ambaye Diamond nani Esma anasema kwamba mtu ambaye anampa furaha mamangu na mheshimu. Huenda mama asingekuwa na furaha sasa hivi kama angekuwa asingekuwa na Uncle Shamte.
hana anko kweli.
Kwa hiyo anamheshimu kwa sababu huyo ndo anayemfanya mamake awe sawa, ajisikie happy, awe yani maisha aone burudani. Kwa sababu wewe imagine tu kwamba ile nyumba anaishi Mama Dangote afu nikiwa anakaa peke yake. Umeona?
Shida sana.
Yaani ule huzuni ukiwa, lakini asivi Diamond hata kama akienda sehemu, ameenda hata kwenye show zake, ameenda kwenye tour hata nje ya nchi, anajua kwamba mama yuko salama kwa sababu yupo Uncle Shamte. Anamheshimu sana.
Bwana, tuangalie hapa video.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mmeenda surprise!
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, unaona kabisa kwamba Uncle Shamte bwana kidogo alie bwana.
Anafurahia surprise.
Kidogo bwana, unajua
Surprise kama yote.
anasema right, kama nisingepata nafasi ya kuwa na Mama Diamond leo, Diamond msanii number 1 East Africa, ananiletea zawadi, mimi ni nani?
Huenda ya mambo. Kuja. Yeah. Mimi ni nani naitoa zawadi kwa sababu nakuta labda zamani kipindi hicho alikuwa watu wanamuonaga tu Diamond kwenye ma TV nini, lakini sasa hivi mpaka anamletea zawadi kama baba anamheshimu, unajua zile. Diamond hatukumuona kwa mamake analeta zawadi, lakini kwa babake ameonekana. Na japokuwa kwa mamake sema alitumiwa zawadi, manake yani ila hatukumuona ampelekea keki mama si ni nini. Diamond kwa anko kapeleka keki.
Lakini kwa uncle.
Mambo ni mazuri sana, maana anamkubali sana huyu mzee. Ni vizuri.
Sasa hapa naona bwana komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu mwingine anasema kwamba ila maisha haya Mzee Abduli ndo basi tena.
Watu hawachagi swala hili jamani. Kwa sababu unajua Mzee Abduli na toka zamani, sio kwamba eti labda Uncle Shamte, yani toka zamani walikuwa wameshaachana na Mama Dangote. Na masuala ya kuhudumiwa walikuwa wanahudumiwa. Labda tu niseme ni kwamba yule mzee alikuwa wale wanaompelekea maneno wanamjaza kwamba mtoto wako na mabilioni, anakupa laki moja, laki moja nakupa laki moja. Alafu yule mzee ukiangalia mtu yeyote ambaye ashakuwa na pesa, matumizi ya pesa anakuwa ni lafu.
Kweli.
Yule mzee ashakuwa na pesa. Kwa hiyo ukimletea laki kama unamdhihaki. Kwa hiyo anataka apewe milioni 100, milioni 200, yani hizo
Lake hata kama hana wewe wanakuaga wapole.
yani yale maisha unajua kwamba alafu nasikia mtoto naye ana pesa nyingi, alafu ananitia laki, maisha kumiliki pesa nyingi, yani fresh tu, lakini anakuwa na haliziki. Lakini kama angekuwa zile, kwa sababu Diamond anasemaga anampelekeaga pesa, na yeye mwenyewe mzee anakiri kwamba huwa ananipa pesa japokuwa sio nyingi.
Japo sio vingi.
Yaani unaona ananitiaga pesa lakini japokuwa ni sio nyingi kihivyo, usha kunipaga 500,000. Yaani sio yani 500,000 kwambia sio nyingi yani, wakati 500,000 mtu asema kwamba
Kutokana labda na mzee anavyoambiwa sasa anamiliki mabii afu analipa 500,000
anavyoambiwa kwamba mzee yule mtoto ana mabii. Sasa kwa hiyo masuala ya kumhudumia Diamond huwa anamhudumia, na ile inajulikana toka zamani kwamba sasa hivi yule alikuwa anafahamu sio babake, lakini alikuwa anaendelea kumhudumia na Diamond mwenyewe haikati mpaka sasa hivi, mpaka siku ya Eid juzi kati hapo kipindi Diamond anatoa mkono wa Eid alimpekea na babake chochote kama, lakini mzee akasema kwamba aliniletea kiasi na alinijumuisha kwenye watu
na huduma haikati mpaka leo. Alinijumuisha kwenye watu wanaopewa msaada.
na hiyo manake akabidi akumbukwe.
Ila yule mzee msaada utakuja kukate.
Ni hatari sana. Kwa unajua kwa anaongeza kauli ndio zinasababisha hata mtoto anasema kwamba hivi kumbe mzee kama vile appreciate anachokifanya.
Yeye tu angekuwa anasema mzee nani kijana ananijali.
Alinikumbuka mwanangu. Anajali sana, yuko vizuri.
Anijali sana, yuko vizuri.
Hapo wanapata moyo wasema kwamba hata next time tukimsaidia atafly zaidi.
So huyu hapa anasema kwamba ila maisha haya mzee Abduli ndo basi tena, hapana bwana, bado anazidi kuhudumiwa.
Okay.
Sasa kwamba hata anashindwa, unapenda mbaba hata miaka 5 bado akila mama, ila mtu anayetumia jina lake ndo asiyempa heshima.
Okay. Anayetumia nani ya mzee ana maana Nasibu Abdul Juma. Kwamba unamheshimu Uncle Shamte.
Kwamba anamaanisha kwamba unamheshimu Uncle Shamte ambaye hata miaka 5 bado hamjafikisha mkiwa pamoja. Anasema kwamba unashindwa kumheshimu mtu ambaye unatumia jina lake.
Okay. Hatari sana.
Mwingine sasa kwamba yani wakaka ndo mjifunze kwa wake zenu jamani. Anasema mnapokuwa na pesa msidharau wake pamoja na watoto zenu. Hujui Mungu amewapangia nini siku za mbele. Yani Mungu ni mkubwa.
Okay. Watoto wanaume
Wakaka mjifunze kupitia kwa wake zenu. Mnapokuwa na pesa msidharau watoto na wake zenu. Ya, unapokuwa na pesa ndo ile unakuja kushangaa, yani tu kwamba unapokuwa na pesa unakuja kuanza kudharau familia.
manake Mzee Abdul.
Bila kujua kwamba mbeleni utakuja kuwa nani.
Hao watoto watakuja kuwa nani kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hakuitaka heshima, kwamba hakuitaka mzee Abdul hakuitaka heshima hii. Yeye alitaka hawala, mwenzie kaoa.
Sasa hivi anakula maisha kama kawaida. Huenda unajua maisha bana, maisha waga ni changamoto sana. Na kila kitu anasema kwamba kinachotokea kwa mwanadamu kimepangwa.
Yeah.
Huenda Mama Dangote angebaki na Mzee Abduli, Diamond asingekuwa msanii.
Yeah.
Ya, huenda mzee akasema kwamba sasa hivi mimi sitaki ujihusishe na mambo ya muziki, muziki huo ni usela. Nakupa mtaji, fanya biashara.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo sitaki mambo ya muziki, muziki unataka una shida gani? Na shida
Na mzee Abdul angekaa na Mama Dangote, kwa sababu mzee Abdul alikuwa na pesa, alikuwa ashindwi kumpa Diamond, bwana Diamond bukaa dukani, tulia hapa, uza usela wa muziki, achana nao.
Yeah. Kukumba mtaji. Hakuna kufanya kitu chochote. Nakupanga. Taki. Kinachotakiwa ni pesa.
Kwa kila kitu upangwa.
Mwenyezi Mungu waga amepanga kwamba wewe utapitia hivi, utapitia hiki, utafanya hiki na hiki. Kwa hiyo Mama Dangote kuachana na Mzee Abduli ndio leo tunampata Diamond.
Ya wenda.
Huenda. Hatujui.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi ungemjua mzee Abduli bila Mama Dangote kuuza vitumbua na kumsaidia mwanae kimziki mpaka kufikia hapo alipo, au mnakosaga vya kuongea tu Watanzania, sijui mna kwamba sijui namna gani walai
Kwa hiyo manake Mama Dangote ndo kapambana kumuinua mtoto wake. Kwa hiyo tusingemjua Mzee Abduli. Kwa hiyo Diamond baada ya kujulikana ndo akabidi ajulikane na baba wa mtoto kwamba babake anaitwa Mzee Abduli.
wa mtoto. Lakini sasa hivi babu wa mtoto ndo anayeonewa huruma.
Anaonewa tena kwamba anaonewa huruma kwamba mzee huyu
Kumbe hata mama pia, kumbe anatakiwa pia wamuonee huruma, eti kwamba alipambana kuuza vitumbua.
huruma alipambana kuweza kumpambania mwanae